Nashon akakataa ile mapema kweli kweli. Chama Zimbwe, mradhi kwa ni Rasto yule, huyu ni Zimbwe sasa. Rasto wa Wanterezo ule mpira anakuja kurekebisha na kutibua mipango. Shomari Salum Kapombe. Simba wanakwenda kushambulia tena kwa mara ya pili mtawalia. Jaribu kucheza na Luis Jose Miquissone, bado hajaamua. Lwanga cheza na Erasto Edward Nyoni. Chama Nyoni tena. Zimbwe alisogea lakini Rasto hakumuona. Shomari Salum mimina Majalo ndani kwa uzuri kweli kweli, mlinzi wakati kwenda kucheza ule mpira. Mwamuzi anasema na uchezwe mpira, bado Simba wanatakata kweli kweli. Zimbwe Nyoni na ukata mpira upande wa pili lakini anakataa. Musa Hafidh jaribu kuondoka sasa wao, lakini anakaa uzuri kweli kweli. Tadeo Lwanga akaenda kudhibiti jaribio lile la Edward Songo. Muhammad Hussein Zimbwe Junior cheza ule mpira na Luis Jose Miquissone. Chama Miquissone tena Chama, zinagongwa moja moja tu hapa, naziona zile 1-2. Ule ukwasi wa pasi unaonekana mapema kweli kweli dimbani kwa Mkapa. Shomari Salum, Mushimba Mugalu, Erasto Edward Nyoni, mithili ya kisu cha bucha. Kope cheza na Shomari Salum, tia mpira ndani ule sasa kwa Chama. Miquissone, Chama tena, zinagongwa tu hapa moja moja. Chama, Erasto Edward Nyoni, Muzamil Nyoni tena, Nyoni wanaondoka Simba na kwa chini. Mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria ni madhambi kwamba Muzamil Yaskin Selemba alikwenda akafanyiwa madhambi. Shangwe limeamka kweli kweli hapa kuna dimba la Mkapa. Yalikuwa ni dhahiri madhambi ya wazi, na kwa tafsiri ya mwamuzi ambaye alikuwa karibu mno na eneo la tukio, cha mkuu wa Dodoma wa JKT Tanzania anaendelea kutoa maelekezo. Haya ni baadhi ya matukio. Udambwi udambwi ule, Jose Miquissone alikutana na kwanja lile Kevin Nashon, lakini akaamka akaendelea kucheza mpira. Shomari Salum Kapombe tia mpira ndani tena ule kwa Erasto Edward Nyoni, anaugonga kwa Luis Jose Miquissone. Cheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Simba wanaondoka, wamevuka mstari wa katikati. Mugalu amesogea. Mohamed Hussein cheza na Miquissone, pasi zinagongwa moja moja hapa, Simba wakiendelea kutakata kweli kweli kuna dimba la Mkapa. Tia mpira ndani ule kwa Clatous Chama. Chama anazunguka pale pale, amemuona Miquissone, amesogea. Miquissone! Mashabiki wa Simba wakiendelea kuanikiza anikiza. Wakati huo CG Pascal wao akiwa na Kenneth Wilson Juma wakielekeza jambo, panga mambo yaende vizuri kweli kweli. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wana jukumu moja tu. Daniel Ruben Lianga, pasi inakataliwa ile na Tadeo Lwanga. Chama Clatous cheza na Muzamil Yasin, nipe nikupe, anagongeana tena, mpira unakuwa ni mwingi, lakini bado wanao wao Simba. Luis Jose Miquissone, pasi moja matata kweli kweli. Chama anang'ang'ana na mpira ule. Clatous, mwamuzi anasema na mpira uchezwe, wanakuja wanauchukua ule mpira vijana wa JKT Tanzania. Zikiendelea na anaonekana yuko chini Pongalema. Hii hapa ndo ya Pongalema na Luis Jose Miquissone, ambapo wanaonekana wakirushiana maneno kweli kweli, Galema akiwa chini akilalama kwamba amefanyiwa madhambi. Huu ndio udambudambwi kwa dakika zilizopita. Jackson Lupanda Moisa akionyesha ufundi wake na ule ulumbi ambao aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, talanta moja ya hali ya juu kweli kweli ambayo aliamua kuipaka poda na kuingaza. Jackson Lupanda Moisa onyesha vitu hapa vilivyokuwa vikifanyika. Simba tatu. Nashon kauzuri tena, Kevin Nashon Mpira kwa uzuri kwa Rashid Mandawa, babatizo ule mpira. Engineer Tadeo Lwanga anakwenda na kucheza. Chama ana maudhi huyo. Clatous Chota Chama piga break ile, anakera kweli kweli. Generali Bwalya Chama piga mtu tobo hapa. Amemchagulia dari nzuri kweli kweli ya Ijumaa ile. Erasto Edward Nyoni, kadri ambavyo unaondoka umri, Abdallah Barez anashushia na maji. Wazee wana kazi tatu kwenye jamii, tunajifunza kupitia wao, wanatuelekeza. Ala, linapigwa lile pira biriani hapa, naanza kuliona na yaona pia manyama manyama ya shawarma hapa kuna kodimba la Mkapa. Naruhusiwa kusema ukwasi wa pasi umetamalaki kweli kweli, yani ni utajiri wa pasi kwa Simba. Oh! Simba nini hiki wanachokifanya hapa? JKT Tanzania wanaendelea kuwa na uteja wa kutupwa, zinagongwa moja moja tu. Nasikia hapa mvua za maana kweli kweli. Saidi Mwendapole anafanya, nasikia nyuki hapa kunako dimba la Mkapa. Naam, marhaba, masalam wa ila liqa. Haya ni maneno ya Simba kwenye tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni hadi wakati mwingine, kwamba Simba wakutane na JKT ziwe nyakati nyingine, sio nyakati hizi. Ni wa ila liqa. Simba 3, Abdallah Barez haelewi. Mwaisa Jackson Lupanda akionyesha ulumbi ulumbi ule na udambu udambu wa kutosha kweli kweli. Ulikuwa ni wakati wa pira minyama minyama ya shawarma kwa Simba, wakicheza mpira lakini pia wakionyesha burudani. Raso Edward Nyoni mithili ya kisu cha buchani, ama utamuamua kunako fundo, hata ukiuchoma moto unabaki na utamu wake. Mohamed Hussein naye hakuwa na ajizi, kiungo wa shoka alikuwa anawapiga watu matobo. Injinia Tadeo alikuja akafinywa hapa akafinyika kweli kweli na Edward Songo, lakini Sultan CG Pascal Wawa akaonyesha kwamba na yeye yaliyomo yamo, ule ulumbi na usanifu wa kuusanifu mpira alikuwa nao. Inaweza ikawa ni fair result kwa timu zote mbili. Walistahiki Simba kutokana na haki na si kulingana na hali. Magoli matatu walitamalaki kweli kweli katika mchezo wa leo. JKT Tanzania wakionekana wanatamakani mno.